Leo ni siku maalum ambayo Makumbusho ya Taifa kupitia kijiji cha Makumbusho tunaadhimisha siku ya upandaji miti kitaifa. Na kauli mbiu yetu mwaka huu tumeamua kwamba iwe ni miti lishe kwa tiba asili. Kwa hiyo kama ambavyo mnaona hapa tulipo, tumeamua kuanzisha shamba darasa la miti lishe, miti yote ambayo jamii mbalimbali za Tanzania zimekuwa zikiitumia kama tiba mbadala, na ambazo kwa kweli kama ambavyo mmeona tunashirikiana na wenzetu wa NIMR, lakini tuna wenzetu kutoka kitengo cha tiba asili kutoka Muhimbili ambao wameshirikiana nasi hapa kuweza kuadhimisha siku hii muhimu.
Umuhimu wa maonesho haya yako katika namna tatu. Kwanza ni kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii kutambua umuhimu wa kupanda miti, miti tiba, miti ya chakula, lakini miti mbalimbali ambayo ina faida kwa jamii. Lakini pili, ukiacha kurithisha jamii ni kuthamini shughuli mbalimbali ambazo zinatokana na miti husika. Kuna masuala ya tiba, kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tumejionelea namna gani ambavyo jamii wamejikita kwenye kuwekeza kwenye sekta hiyo ya misitu kwa kuzalisha dawa mbalimbali, lakini product mbalimbali za chakula. Kwa hiyo ina faida pia kwenye mambo ya uchumi. Lakini tatu, kwa maana ya makumbusho, tunakumbusha jamii kuthamini misitu si tu kama misitu, lakini umuhimu wake kwenye shughuli za kimila na tamaduni. Tunajua jamii yetu ilitumia misitu kwa namna mbalimbali, kwa namna ya ukiacha tiba na chakula, lakini hata shughuli za kijamii kama jando na kadhalika. Sasa leo tunakumbusha jamii kwamba misitu ni muhimu kwa shughuli za uendelevu wa jamii. Kwa hiyo unapopanda mti unasaidia maisha ya mwanadamu, mila, tamaduni, uchumi, mazingira na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na faida za miti.
Jukumu letu katika hili swala ni kusambaza miti kwa wadau, kushirikiana nao na kwa kuwapa miche kwa ajili ya kuotesha aina mbalimbali, miche ya dawa, miche ya mbao, miche ya kivuli na miche ya urembo. TFS ina bustani ya miche ambayo iko kule Mwandege ambayo ina supply kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, na kila mkoa ina bustani yake, Morogoro, Pwani. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wadau mbalimbali kuweza kushirikiana nasi kuleta maombi yao, tutawapa miche na tutashirikiana nao bega kwa bega katika kutunza mazingira kwa kupanda miti.
Mwamko wa upandaji miti kwa sasa ukoje hapa hasa kulinganisha na siku zilizopita?
Mwamko wa upandaji miti umekuwa mkubwa sana, wadau mbalimbali wamekuwa wakileta maombi yao kuomba miche na wakiwa wakishiriki kupanda miche kuliko zamani. Kuna na kuiga kutokana na matukio kama haya yanatokea, mwingine anaanzisha na taasisi mbalimbali za serikali na sio serikali.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.